Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, hatua madhubuti zisipochukuliwa, malengo ya kutokomeza kifua kikuu ifikapo mwaka 2022 hayatotimia, yaonya ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa hii leo. Nchini Haiti, Umoja wa Mataifa na Canada wapunguza safari ya wazazi ya kwenda kusajili watoto wao ili wapatiwe vyeti vya kuzaliwa. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Tanzania. Tunakutana na mwalimu wa sekondari na juhudi zake za kuhakikisha kwamba ndoto za wanafunzi zinatimia. Karibu. Naam, ni Jumatano ya Oktoba 14 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku hii ya leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO imeonya kwamba endapo uwekezaji na hatua za haraka hazitochukuliwa, malengo ya kuzuia na kutibu kifua kikuu au TB huenda yasitimie ifikapo mwaka 2022. Jason Nyakundi na ripoti kamili.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kabla ya janga la korona au COVID-19, nchi nyingi zilikuwa zinapiga hatua katika vita dhidi ya TB, maambukizi yakipungua kwa asilimia 9 kati ya mwaka 2015 na 2019, na idadi ya vifo ilishuka kwa asilimia 14 katika kipindi hicho hicho. Pia imesema utashi wa kisiasa wa viongozi wa kitaifa na kimataifa ulikuwa unazaa matunda. Hata hivyo, ripoti hiyo mpya inaonyesha kwamba fursa za huduma za kifua kikuu zimesalia kuwa ni changamoto na kwamba malengo ya kuzuia na kutibu huenda yasifikiwe bila hatua madhubuti. Takwimu za WHO zinaonyesha kwamba takriban watu milioni 1.4 walikufa kutokana na magonjwa yanayohusiana na TB mwaka 2019, na katika watu milioni 10 waliokadiriwa kuugua TB mwaka jana, milioni 3 kati yao hawakupimwa ugonjwa huo au hawakuorodheshwa rasmi katika mamlaka husika. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema fursa sawa za vipimo vyenye ubora na kwa wakati, hatua za kuzuia, matibabu na huduma kwa wagonjwa bado ni changamoto kubwa. Hatua za kasi na za haraka zinahitajika duniani kote endapo tutapata kufikia malengo ya mwaka 2022. Ripoti inasema changamoto kubwa ni fedha za kufadhili mikakati ya kuzuia, upimaji, matibabu na huduma kwa wagonjwa wa kifua kikuu. Pia ripoti imesema kuvurugwa kwa huduma za TB kulikosababishwa na janga la COVID-19 kumeongeza pigo katika vita hivyo. Hata hivyo, kufuatia mwongozo wa WHO, nchi zimechukua hatua kukabiliana na athari za COVID-19 katika huduma muhimu za kifua kikuu, ikiwemo kuimarisha udhibiti wa maambukizi na kutumia teknolojia ya kidijitali kutoa huduma.
Nchini Afrika Kusini, jamii ya wakimbizi wa Kisomali imeamua kushirikiana na wenyeji wao raia wa Afrika Kusini kuwasaidia watu ambao wanahangaika na maisha katika kipindi hiki cha janga la ugonjwa wa corona COVID-19 nchini humo. Ahimidiwe Olotu na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR.
Jumuiya ya wafanyabiashara wa Kisomali wameanzisha kampeni hiyo ya kusaidia watu wenye mahitaji makubwa ya msingi tangu Afrika Kusini ilipofunga mipaka mwezi Machi mwaka huu kutokana na janga la COVID-19. Walianza kwa kusambaza barakoa, vitakasa mikono na vifurushi vya chakula katika makazi yasiyo rasmi mjini Pretoria na Johannesburg, kisha wakahamia katika maeneo mengine ya nchi. Said Mohamed, mkimbizi wa Kisomali aliyekimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe Somalia mwaka 1991 akiwa na umri wa miaka 17, yuko katika kitovu cha msaada huo akikumbuka ukarimu aliofanyiwa alipokimbilia Afrika Kusini na baadaye akafanikiwa kusoma hadi kufikia katika kazi ya benki. Virusi vya korona vimempa fursa ya kurejesha fadhila. Anasema,
You know what? Here are
Unajua nini? Hapa kuna watu waliotukaribisha katika nchi yao na pia ambao ni wenyeji wetu katika nchi yao. Kunatakiwa kuwa na namna ya kurudisha shukrani.
we need to contribute back.
serikali ya Afrika Kusini inatoa msaada kwa maelfu ya watu na biashara, lakini makundi kama wasaka hifadhi, wakimbizi wasio na nyaraka za kutosha, wahamiaji wasio wa kawaida na wasio na makazi hawako katika mpango wa msaada wa serikali. Regina ni raia wa Afrika Kusini, mmoja wanaopokea msaada kutoka kwa wakimbizi wa Kisomali.
We are struggling to buy food, and mostly the money that we get is not enough to cover all the expenses that we have in the house.
Tunahangaika kununua chakula na zaidi pesa tunazopata hazitoshelezi gharama zote tulizonazo ndani ya nyumba.
Desiree Boizin ni mmoja wa raia wa Afrika Kusini kutoka eneo la Port Elizabeth ambaye anasaidiana na wageni kusambaza msaada na anaonekana akiwa katika shughuli ya kugawa.
Chakula kwa raia wa Afrika Kusini wasio na makazi, wahamiaji na wasaka hifadhi, wengi wao wakiwa wamepoteza kazi. Anasema
I don't really choose whom to help.
Sichagui kabisa mtu wa kumsaidia.
The minute I come across the needy, I see people are in need, I reach out to them.
Ninapokutana na wahitaji, ninaona watu ambao wanahitaji, ninawasiliana nao.
Afrika Kusini ni mwenyeji wa takriban wakimbizi 266,700 na wasaka hifadhi. Takriban asilimia 30 ni kutoka Somalia, asilimia 29 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na asilimia 20 kutoka Ethiopia, na waliosalia wengi wao wakiwa kutoka Zimbabwe na Jamhuri ya Kongo.
Na punde basi katika mashinani tutasikia ujumbe wa mwalimu na anavyohakikisha ndoto za wanafunzi wake zinatimia. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, makala na sauti, na unaweza ukapakua. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku hii ya leo. Nchini Haiti, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa ufadhili wa serikali ya Canada wameanzisha mradi wa kusogeza karibu na makazi ya wananchi huduma za usajili wa watoto ili wapatiwe vyeti vya kuzaliwa katika taifa hilo ambalo mtoto mmoja kati ya 6 hana cheti cha kuzaliwa. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Nchini Haiti, nyakati za asubuhi, Gergens Dominique na mkewe Jedinis Edmond wakifunga safari kuelekea ofisi ya vizazi na vifo ili kusajili watoto wao na kisha wapatiwe vyeti vya kuzaliwa. Gergens ambaye ni mvuvi anasema,
Tunapoteza muda mwingi sasa kuja huku na ni mbali, siku nzima ya kazi inapotea. Iwapo tungalikuwa na ofisi ya usajili wa watoto hospitalini, ingalikuwa bora zaidi kwangu. Iwapo afisa wa usajili angalikuja nyumbani, ingalikuwa bora kwetu na tusingalilazimika kusafiri hadi ofisi ya usajili.
Gedinis ni mama wa mapacha Bechi na Bechina ambao wana umri wa miezi 3. Kwake yeye vyeti vya kuzaliwa ni muhimu mno kwa kuwa
Kitu cha kwanza unachoulizwa ni cheti cha kuzaliwa. Nataka kuwasajili kwa kuwa watakapoenda shuleni wataulizwa cheti cha kuzaliwa. Hali kadhalika chanjo na ubatizo wanahitaji cheti cha kuzaliwa, vilevile kwa hati ya kusafiria cheti cha kuzaliwa ni muhimu.
Msajili akatangaza cheti cha Bechina kiko tayari. Msajili huyu Jean Felix Dumas ndiye pekee kwa ajili ya wakazi 37,000 wa mji wa Anse de Onon, naye anasema, nimeanza kuzeeka, macho yangu hayaoni vizuri. Ni afisa usajili pekee kwa mji wote wa Anse de Onon na sitoshelezi. Inatakiwa maafisa wengine, mfano nikiugua ofisi inafungwa. Kanada imesikia kilio na hivyo kuunga mkono mradi wa UNICEF wenye lengo la kusajili watoto 298,000 kuanzia mwaka huu hadi mwaka 2022. Claude Mande, mtaalamu wa masuala ya ulinzi wa mtoto UNICEF nchini Haiti, anasema kuwa lengo la mradi ni kwenda mbali zaidi kwa kuwa inapaswa kufikia 100% ya usajili wa vizazi. Amesema inahitajika ofisi ya usajili wa vizazi ndani ya hospitali, hali kadhalika kwenda maeneo ya ndani zaidi. Maafisa usajili na makarani wanapaswa kuwa karibu zaidi na watu ili watoto wote waweze kusajiliwa na kupata vyeti vya kuzaliwa. Matumaini yao ni kwamba hadi mwaka 2025 tutakuwa tumesajili watoto wote Haiti na kuwapatia vyeti vya kuzaliwa.
Na sasa basi katika mashinani tunaungana na mwalimu wa sekondari Sofia Mbeyela, huyu kutoka nchini Tanzania, na msukumo wake kuhakikisha kwamba ndoto za wanafunzi anaowafundisha zinatimia.
Kwa jina naitwa Sofia Mbeyela. Niliamua kuwa mwalimu kwa sababu ni kazi ambayo nilikuwa naipenda tangu zamani nikiwa mdogo. Ni muhimu kwa wanafunzi kwenda shule ili iweze kumsaidia, kwa sababu tunasema elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo ikiweza kumwongezea maarifa, ana uwezo wa kufanya chochote ambacho kinaweza kumkabili na kuweza kutimiza ndoto zake.
Baada ya shule kufunguliwa madarasani, mabadiliko yamekuwa ni makubwa kwa sababu wanafunzi wamekuwa na uelewa mkubwa, wanaepuka mikusanyiko ya mara kwa mara. Lakini pia walimu wamejiandaa kutumia teknolojia kukabiliana na majanga ya maambukizi na mengine ambayo yatakuwa yametokea. Kwa sababu tayari tumeshajifunza namna gani ya kuweza kutumia teknolojia, itakuwa pia ni rahisi kuendelea kuwafundisha. Ushauri wangu mkubwa kwa walimu wenzangu, tuendelee kufanya kazi yetu kwa weledi na kuwapenda wanafunzi wetu na kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kufikia mafanikio yao.
Naam, shukrani sana Mwalimu Sofia Mbiela kwa ujumbe huo murua kabisa. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, na unaweza ukapakua. Lakini tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.